Karibu katika N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Tuweze kufahamu kwa nini ama tunasema ni sababu ipi ambayo inasababisha mwanamke yoyote yule ambaye pengine unatamani kuweza kumdate ama tunasema unatamani kuweza kuwa naye katika mahusiano, pengine ndo kwa mara ya kwanza ama labda mpo katika mazingira yale ya urafiki, anaweza asitamani kuwa na mtoko na wewe, ama kama unahitaji kwenda naye labda sehemu, anaweza asipende kuweza kwenda na wewe, ama alivyoenda mara moja na wewe hukumuona tena. Yaani kimsingi mlivyotoka mara moja basi ndo ikawa ndo mazima hiyo, asitamani kutoka na wewe. Ama anaweza akawa ni mpenzi wako upo naye, huwa apendi kuweza kutoka na wewe ama kuongozana na wewe kwenda sehemu fulani ama kufanya vitu fulani kwa pamoja, pindi ambapo labda mnakuwa mkitembea njiani kwa pamoja ama mkifanya vitu fulani kwa pamoja katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya wazi kabisa ama tunasema ya watu na wengine wakiwa wanaona na vitu kama hivyo. Kwanza kabisa, pengine una dosari labda ya unywaji wa pombe kupitiliza ama una matumizi ya vilevi. Siku zote mwanamke huwa hapendi mtu ambaye mwisho wa siku atakuja kumsumbua ama kuwa mzigo pindi ambapo anakuwa anamtoko naye. Pengine umetoka na huyu mwanamke labda tuseme ni kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuwa na urafiki naye, kabla hamjafikia labda kwenye ile hatua ya kuhitaji sasa kuweza kuwa wapenzi kwa pamoja, na pengine uko katika mtoko naye ukawa umekunywa umepitiliza kiasi cha kwamba yeye ndo akaanza sasa kuwa kiongozi wako ama mtu wa kukubeba. Hichi ni kitu ambacho mwanamke huwa hapendi. Mwanamke huwa hapendi mwanaume wake awe mzigo kila mara wa kuweza kumbeba katika swala zima la matembezi na vitu kama hivyo. Anatamani mwanaume wake pindi ambapo atakuwa naye kwenye matembezi, basi awe ni mtu ambaye atajisikia huru kuweza kutembea naye, lakini pia atajisikia hata vizuri kabisa kuweza kutambulisha, kwa sababu unakuwa hauna mambo mengi. Lakini kama una unywaji wa pombe ambao pengine umepitiliza ama una matumizi fulani ya vilevi, hii inaweza ikawa ni changamoto. Lakini pia pengine wakati uko naye katika swala zima la mtoko, ni mtu ambaye unapenda kumshikashika sana. Asilimia kubwa ya wanawake huwa hawapendi kushikwashikwa hovyo. Pengine inaweza ikawa ni mazingira yale ya wazi ama mazingira yale ya kuonekana. Basi jitahidi sana, jizuie kuweza kumshikashika. Kuna mazingira ambayo kimsingi yanaweza yasiwe ni huru kwake kwa yeye kuweza kukubali wewe uweze kumshika. Labda pindi ambapo yeye atakuwa anahitaji uweze kufanya hivyo, lakini kama mazingira pia yanakuwa ni ya wazi sana, mara nyingi mwanamke yeyote yule huwa hapendi, hata kama ni mpenzi wako, huwa hapendi kushikwa shikwa sana, yani hapendi uweze kumshikashika. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni tatizo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia hivyo. Unakuta labda unamkumbatia kumbatia, unambusubusu, mara umeshika hichi, mara umeshika pale. Ni kitu ambacho kinamfanya asiwe comfortable sana na mazingira fulani, hasa mbele za watu. Anakuwa anaona kama vile ni maigizo fulani ambayo yanakuwa yanaendelea hapo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujizuia katika swala hili pindi ambapo unakuwa na mtoko na mwanamke, labda kama yeye atahitaji uweze kumshika ama kama atahitaji uweze kumkumbatia na vitu kama hivyo, basi ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi na ndipo unaweza ukafanya. Anaweza asipende kutoka na wewe ama kwenda na wewe popote pale, kwa sababu ni mtu ambaye pengine kidogo tu umemshika ama amekaa tu hivi umeenda umemkumbatia na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikamfanya asiende date na wewe ama asiwe na mtoko na wewe. Lakini pia swala lingine ni kwamba usiende naye out bila kuweza kumjulisha. Mfano kama vile umekurupuka tu labda asubuhi una mawazo ya kwenda mtoko fulani, basi kwa sababu unajua kabisa na rafiki wa kike huyu inatakiwa niweze kumshtua niende naye, ama ni mpenzi wangu inatakiwa nimshtue niende naye. Kosa kubwa wengi huwa wanalifanya, unakuta hajapanga yeye mwenyewe sehemu ambayo pengine anaenda, lakini pia hajamshitua mpenzi wake ya kwamba tutaenda sehemu fulani au kama ni hoteli fulani ama ni maeneo fulani. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja anakurupuka, alafu mwisho wa siku anakuja kumuuliza mpenzi wake ya kwamba twende wapi. Hichi ni kitu ambacho huwa kitamfanya huyu mwanamke kwanza akuone ya kwamba wewe uko vipi, ni mtu ambaye hutambui nini ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama una mpango wa kwenda out na mpenzi wako ama una mtoko naye, hakikisha unamjulisha, unamwambia kwamba kuna sehemu fulani inatakiwa tuweze kwenda kwa pamoja, lakini pia vitu vingine jiongeze wewe mwenyewe, pangilia mipango, ni wapi ambapo utaenda, utafanya nini na vitu kama hivyo. Hakikisha basi unazingatia hivyo ili kuhakikisha date yenu ama mtoko wenu unakuwa ni mzuri zaidi. Sio unaanza tena kumuuliza yeye kwamba unatamani twende wapi ama twende wapi. Hichi ni kitu ambacho kinamkata kabisa, lakini pia Kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo mambo yako unaendesha bila mpangilio. Lakini pia swala lingine linaweza likawa ni sababu ya uchafu, muonekano usiokuwa nadhifu, ama tunasema ni mtu ambaye labda pengine unanuka jasho ama uko ovyo kiujumla, hujawa smart na vitu kama hivyo. Mwanamke anapenda kuweza kuroll ama kutoka out na mtu ambaye kimsingi anakuwa yuko smart, yani amejipangilia kimuonekano uwe vizuri, hata kama akisimamishwa na rafiki zake ama watu wake wa karibu akimuuliza huyu ni nani, basi anakuwa na uwezo ama uhuru wa kukutambulisha. Sio anaanza kuona tena aibu ya kwamba huyu ni mpenzi wangu ama huyu ni nani. Akiangalia yeye amependeza kukuliko wewe, ama yeye ndo anaonekana msafi kukuliko wewe, hili linakuwa ni tatizo na inaweza ikamfanya labda yeye aonekane kwamba ni mtu ambaye hakujali ama hakuzingatii sana katika hayo mahusiano ama huo urafiki ambao mnao. Kwa hiyo ni swala ambalo inatakiwa uweze kuliangalia kwa umakini zaidi. Hakikisha pindi ambapo unakuwa na date ama mtoko na mwanamke, basi unahakikisha unadhifu unakuwa ni kipaumbele. Hichi ni kitu ambacho kitamfanya basi hata siku nyingine ukimshtua aweze kwenda na wewe popote pale, kwa sababu ni mtu ambaye unajiweka safi ama tunasema unajiweka nadhifu. Lakini pia inatakiwa kama una uwezo basi wa kununua labda hata perfume ama vitu ambavyo vinakuwa vya kunukia nukia. Wanawake huwa wanapenda sana marashi marashi, vitu vya kunukia nukia hivi. Basi hakikisha unauweka mwili wako katika mazingira hayo, unakuwa unanukia nukia. Hata kama akitembea na wewe basi anajisikia kuwa huru, anaona ya kwamba ninatembea na mtu ambaye ni msafi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ambacho kinaboa zaidi pindi ambapo labda uko na mtoko na mwanamke alafu ukawa na mazingira fulani, alafu mwisho wa siku anaweza akakata kabisa haya mazingira ya kuwa na mtoko na wewe tena, ni kwamba pengine ukiwa naye mara kwa mara ni mtu ambaye unaangalia sana simu yako kuliko kuongea naye, yani una ububu ama una ubize fulani hivi. Sasa ni kitu ambacho huwa kinakuwa sio kizuri. Mwanamke ili aweze kuenjoy mtoko na wewe, ili aweze kufurahia date na wewe, inatakiwa uwe ni mtu wa kupiga naye story nyingi sana, ongea naye, jibishana naye, yani kimsingi muwe na maongezi ambayo yanakuwa ni endelevu. Sio unakuwa bubu ama unatazama uko busy na simu yako ama unatazama tu simu yako muda wote. Ni kitu ambacho kinamfanya yeye mwenyewe pia asijisikie kuweza kuwa huru na huo mtoko, lakini pia anakuwa anaona kama vile unamdhalilisha fulani ama ni mtu ambaye umemhitaji katika mtoko, lakini bado uko busy na mambo yako ama bado umetingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kukipunguza pindi ambapo unakuwa na mtoko na mwanamke wako. Lakini pia inatakiwa uhakikishe kwamba unapunguza kupiga stori ambazo zinakuhusu wewe mwenyewe. Unajua kuna wale watu ambao ukiwa na mtoko nao wanaweza kukuboa, hata kama ni wewe mshikaji tu wa kawaida ama ni mtu mwingine, unakuta stori zinawahusu wao tu. Yani unakuta kila muda unajua mimi, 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 mimi. Hichi ni kitu ambacho ni kibaya sana ama ni kosa kubwa sana pindi ambapo unakuwa na mtoko na mwanamke ama urafiki labda na mwanamke ukawa umemwandaa kwa ajili ya kuweza kutoka naye kwa ajili ya date na vitu kama hivyo. Hakikisha unampa nafasi. Sio kila kitu unachokiongelea kinakuwa kinakuhusu wewe, ya kwamba mimi ninapenda hichi, unajua mimi kazi zangu, unajua mimi mafanikio, unajua mimi. Hapana, mpe nafasi na yeye ya kuweza kuongelea mambo yake ambaye kimsingi na yeye pia anaweza akampa burudani ama kumfurahisha. Ukiwa ni mtu wa kuweka kila kitu mimi, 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 inakuwa ni tatizo. Anaweza asifurahie huu mtoko hata kama umegharamia kiasi gani, bali inatakiwa umpe nafasi na chance na yeye ya kuweza kueleza mambo yake ama kuongelea pia upande wake. Lakini ikibezi upande mmoja, maongezi haya yanakuwa yanaboa sana. Wakati mwingine anaweza akaona kwamba sasa na wewe umekuwa kama vile mtu fulani ambaye hujielewi, yani huelewi nini maana ya kuwa na maongezi na mtu, huelewi nini maana ya kufanya jambo na mtu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na maongezi ambayo yatakuwa yanampa pia ruhusa na yeye ya kuweza kuongea chochote ama kueleza chochote, ama yanaweza akawa ni maongezi ambayo ukiongea wewe na yeye anajibu, ama mnapiga story ambazo kimsingi kila mmoja anakuwa na maongezi na mwenzie. Lakini pia kitu kingine katika mtoko ambacho inatakiwa uweze kuzingatia, pengine umetoka na mwanamke wako ama mpenzi wako ama mtu ambaye pengine ndo unamuandaa kwa ajili ya kuweza kumdate awe na wewe katika mahusiano, ama ndo unamuandaa hivyo kuweza kuwa mke na vitu kama hivyo, hakikisha sio umetoka mtoko wa siku moja ukamaliza kila kitu. Yaani inatakiwa uweze kupangilia mambo katika hali ya mwendelezo. Labda leo umetoka naye utaenda labda kupata dina ama labda chakula fulani. Baada ya hapo, labda majira ya usiku yale utaangalia movie naye, alafu mtapanga tena siku nyingine, labda kama ni kesho yake ama siku fulani, mtakuwa na mtoko mwingine ambao utaendeleza baadhi ya vitu vingine ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni vya furaha zaidi. Wengi huwa wanakosea ni kwamba anakuwa na mtoko siku hiyo moja, anataka kila sehemu ambayo kimsingi itakuwa ni ya kufurahisha basi ampeleke huyu mpenzi wake ama huyu mtu wake ambaye kimsingi ana mtoko naye. Sasa hili linakuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine anaweza akawa amechoka, unamuunganisha kwenye vitu ambavyo kimsingi itakiwa mtu afurahi akiwa amerelax ama yuko vizuri ama yuko fit kimwili. Sasa unakuta unamuunganishia mambo mengi na unaweka mtiririko wa vitu vingi kiasi ambacho ye mwenyewe sasa anaanza kuona kwamba huu mtoko wa leo ni mchosho ama unaboa. Kwa hiyo inatakiwa unagusa sehemu zile ambazo kimsingi ni za kufurahisha, lakini angalau hata mbili kwa siku, ama kama sio mbili hata moja tu kwa siku. Baada ya hapo maisha mengine yanaendelea. Sasa ukikuta wewe ni mtu ambaye yani umeenda siku hiyo hiyo moja unataka umalize kila kitu siku hiyo hiyo moja, ni kitu ambacho kinakuwa kinaboa, ni kitu ambacho hakitoweza kumfurahisha. Lakini pia swala lingine la mwisho ambalo tutaliangalia la kuzingatia katika mtoko ambao unaenda labda pengine na mwanamke, labda ni first date yenu ama ni kwa mara ya kwanza, hakikisha unajizuia, hakikisha unazuia swala zima la kuweza kulala naye kimapenzi. Hichi ni kitu ambacho ni kibaya sana. Huyu mwanamke ataona ya kwamba hujamthamini ama labda umemfanyia yote hayo kwa sababu unahitaji hicho kitu. Kwa hiyo inatakiwa kwa mara ya kwanza fanya vitu viwili vitatu, labda tembelea mazingira ambayo atafurahi, ataenjoy na nini hiyo siku, kisha muache uendelee na mambo mengine. Alafu baada ya muda kadhaa ama siku ambavyo zinavyozidi kuendelea, kadri jinsi ambavyo mnakuwa na mitoko ya hapa na pale na nini, ndipo napo ni kwa muda mrefu sana, ndipo unaweza ukaja ukamwambia swala kama hilo baada ya kuona labda mmeshaelewana, mmekubaliana vizuri, ndipo unaweza ukamwambia swala kama hilo. Sasa wengi huwa wanakosea, unakuta ana mtoko wa siku moja, siku hiyo hiyo anatamani alale naye ama ashiriki naye mapenzi. Hichi ni kitu ambacho ni kibaya. Huyu mwanamke ataona kwamba umemfanyia vyote hivyo, kumbe swala lako ulikuwa unahitaji tu ni seksi ama ni mapenzi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuzingatia hilo, lakini pia uwe makini nalo, kwa sababu unaweza ukapoteza hata mtu ambaye unampenda kwa sababu ya kwenda kasi na hovyo pasipokuwa na mpangilio maalum katika masuala haya ya kuwa na mitoko ama kwenda kumtembelea ama kumuona. Ni sawasawa na mwanamke umemkaribisha nyumbani kwako siku moja tu, siku hiyo hiyo ukalala naye, hili linakuwa ni tatizo. Atakuwa anakuona ya kwamba sasa wewe ni mtu ambaye umthamini kabisa, yani unahitaji tu kuweza kumtumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanawake huwa mara nyingi wanahitaji muda sana mpaka akufikirie, aweke mambo yake vizuri, aone ya kwamba huyu mtu kweli ananifaa, ndipo yeye mwenyewe ataruhusu swala kama hilo kuweza kutokea. Lakini ukienda pupa pupa, ukienda kasi, basi ni kwamba unaweza ukampoteza hata kama ulimpenda, hata kama ulifanya mambo mengi katika mazingira yale ya urafiki, basi unaweza ukampoteza kirahisi kwa sababu ya kufanya mambo kwa kukurupuka ama kwenda pupa kwa kasi namna hiyo. Kama umeweza kujifunza kitu, kama umeokota kitu, basi ni vizuri ukaweza kuandika hapo kwenye comment, lakini pia unaweza ukaelezea ujuzi wako katika masuala haya, labda first date yako ilikuweje, ulivyokuwa na mtoko labda na mwanamke wako ama mpenzi wako, mazingira kiujumla yalikuweje ama vitu viliendeje. Je, na wewe ulienda kasi ama ulienda kwa utaratibu ambao mwisho wa siku ukaweza kupata moyo wake kiurahisi na mkapendana na mkaishi? Basi unaweza ukashare maoni yako hapo kwenye comment section, lakini pia nakukumbusha kuweza kulike, kushare, kusubscribe ili tuendelee kuwa familia moja, lakini pia tuendelee kujuzana mazingira haya ya kimahusiano na tuweze kuboresha mahusiano yetu katika maisha ambayo yanakuwa ni endelevu. Hata kama unakuwa umemkosa ambaye labda umempenda sana kwa leo, basi kesho unaweza ukampata mwingine kwa kurekebisha baadhi ya makosa ambayo kimsingi pengine uliyafanya ama pengine unayo wewe kama wewe ambaye yanakuhusu binafsi. Niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni N&M na hii ni DMENDTV. Chao.